Anauliza swali, anasema, je, mashia wote ni makafiri? Mashia wako mafungo mengi Sheikh, mashia wako mafungo mengi, lakini tuwagawe mafungo matatu muhimu ambayo yanachanganya watu. Pako wale mashia wa wakati wa zamani, wale ambao utasikia watu wanakuambia kwenye Sahih Bukhari pako mashia, anadhani kama ni hao mashia wa kwetu hawa. Nimewahi kuona kwenye kundi limoja mtu anafungua diba eti kwenye Sahih Bukhari pako mashia, kana kwamba ndio kusema sasa mnawakaripia mashia nini, mnawakufurisha nini? Washia wa zamani ukitazama hata kwenye vitabu vya tarjuma kama Siyar A'lam Nubala, sikia kuna baadhi ya ulamaa wazito wakubwa unasikia wanakuambia kana tashaya. Hata Imamu Nasai wanamsifu hivyo. Ushia wao ilikuwa wanamtanguliza Ali mbele ya Uthman, ndio wakaona kama ni ushia. Ulama katika ulama vigogo wa sunna walikuwa na hiyo akida kwamba Ali ni bora kuliko Uthman, lakini kauli haina nguvu. Ndo ushia wa watu wa zamani. Huo ni ushia mwepesi. Ama fungu lingine la mashia tumwachie Ibn Baz, amejibu vizuri sana na Albani. Mimi nilikuwa napenda kuambia watu sana fatwa zangu hizi nilikuwa nazisema kuhusu mashia, je, ni makafiri au sio makafiri? Baadhi ya mashababu wakawa wanafanya tasaru kupinga maneno ninayoyasema. Allah aongoze. Sasa haya maneno ningeyasema mimi kwa mdomo wangu, nilikuwa nasikia baadhi ya mashabab vijana ambao wanakazia kwenye sunna wananisengenya, na habari zilikuwa zinanifikia kwa njia za panya. Sasa sitaki kuyasema, acha nimwachie Ibn Baz ayasemana haya maneno. Nimewahi kumsikia Sheikh Al-Albani kadima anayasema. Sheikh Ibn Baz alimuuliza kuhusu mashia, akasema, anaulizwa inajuzu kwa kufurisha mashia, hal yajuzu takfiru shia? Akasema ashiatu aqsamun wa anwa, mashia wako vipengele tofauti. Dhakara ba'dhuhum 22 nawa, kuna baadhi yao walizungumza makundi ya mashia 22. Hata mimi nimewahi kusoma makundi ya mashia kwa Shahrastani Abul Fath kwenye Al-Milal wan-Nihal, kawataja makundi haya nauan, yani firqa, lakina albatiniya minhum kaljafariya walimamiya atba'i al-Khumaini الاثنى عشرية هؤلاء لا شك في كفرهم، kama wale mabatiniya, Jafariya, alimamiya, wafuasi wa ule Khomeini wa Iran, hawa haina shaka kama ni makafiri, liannahum rafidha, hao sio mashia tu, bali wameongezwa na arrafdh, waliongezekewa na arrafdh, kupinga, khususan qadatuhum wa aimmatuhum alladhina yad'una ila shirki billah wa ibadati ahli albayt, hasa hasa wale viongozi wao. Haya ndio maneno nilikuwa nakusudia nataka kuyafikia, hasa hasa wale viongozi wao wanaoita watu kwenye shirki na kuabudu watu wa nyumbani kwa Mtume. Wayaghuluna fi Ali, wanazitisha mipaka kwa Ali. Wayabudunahu min duni llah, wanamwabudu Ali kinyume na Allah.
Wa fil Hasan wal Husain, wanamwabudu Hasan na Husain. Wayarauna annahum ya'lamuna alghaib, wanaona kama Hasan na Husain wanajua elimu ya ghaib. Wa annahum ma'sumun, wanaona kama hawafanyiki makosa. Wayaddauna anna aliyan huwa alilah, na wanadai kwamba Ali ni Mungu. Hakadha Nusairiya, na wale Nusairia wale wa Syria, wale viongozi wa Syria waliotolewa Syria, na wenyewe walikuwa katika ili dhehebu. Wahakadha alismailiya haulai min akthari nnas, au ni makafiri alqad, bal makafiri zaidi. Alqada walaima minhum alkibar, hasa hasa viongozi wao na maimamu wao na wakubwa miongoni mwao wa kielimu. Ama amatuhum, hapa ndo penye kwa napenda kuambia watu wanakataa wakaziaji wa dini. Ama amatuhum fahum jahla dhalun, ama wale vikaragosi wao, yani maanake wale wafuasi wale wengi wao ni wajinga tu, wamepotea. Lakini aimmatahum alkibar wa ulamaahum yaarifuna hadhihi alumur, wenyewe wajue hawa washawishi wadogo wadogo, lakini wale wakubwa zao ndio wanajua hivi vitu, mambo ya ukafiri. Wayatakiduna hadhihi alumur, naudhu billah, wanayakubali haya mambo. Wa min adalli nnas wa abadihim anil huda, nasallallahu alafia. Wale viongozi wao wale washehe wao wale ni katika watu waliopotea sana, wako mbali sana uongofu. Tumuombe Allah tupee afya, wallahi atukinge na upotofu. Wafihim shia jahala, na ndio maana Sheikh Al-Albani anasema hawa mashia wafuasi hawa maamuma ni wajinga, tusikimbilie kwa kufurisha kama jinsi anavyoashiria hapa Sheikh Ibn Baz. Napenda kusema hii fatwa sana, watu wanasema unaona sasa, unaona hawakufurishi mashia. Hao wafuasi wao ni kuwaona mnawatengenezea hoja, wengi wao hawajui lolote, wanafata kumbo. Kwa kufurisha mnakuwa mnafanya haraka. Wafihim shia jahala, hilo ni fungu la kwanza la makafiri kabisa, tumelimaliza. Wale maimamu zao wale viongozi wao wanasema maneno wanayajua. Wafihim shia jahala la yaghluna fi ahli albayt, la yaghluna fi ahli albayt. Wako mashia wengine wajinga tu, ni fungu la tatu, hawachupi mipaka kwenye watu wa nyumbani kwa Mtume. Wala yaabudunahum min duni llah, wawaabudu kinyume na Allah. Wala yataqiduna annahum ya'lamuna alghaib, hawaitakidi kama wanajua elimu ya ghaibu watu wa nyumbani kwa Mtume. Walakin yufadiluna aliyan wa yaquluna Ali afdal min as-Siddiq, lakini wanamfadhilisha Ali, wanasema Ali ni bora kuliko Abu Bakr, wa afdalu min Umar, ni bora kuliko Umar. Hii ni kundi la tatu. Kundi la kwanza wanamfadhilisha Ali mbele ya Uthman tu, lakini Asheikhani wanawachia nafasi yao, wanasema huma sheikha hadhihi al-umma, wanawachia nafasi yao. Lakini kundi la pili ndio ile kundi la mashia marawafidh wamekufuru, hasa viongozi wao miongoni mwao na wafuasi wao ambao watasimamishiwa hoja wakaendelea wanakaidika. Hii sasa ni kundi la tatu. Sasa wao wanaona kama Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar. Hadha ghalatun wa jahlun wa ma'siya, lakin ma yakununa kuffar. Huu ni ujinga wanafanya na ni kosa na ni maasi kumfadhilisha Ali mbele ya Abubakar na Umar, lakini hawawi makafiri kwa sababu ya hilo jambo. Yakununa uswatan, wanakuwa tu ni watu wa maasi, wa yakununa mubtadia, wanakuwa ni watu wa bid'a. Na kumbukumbu zangu zinaambia kama Shahristani aliwataja wale mashia ambao ni mashia zaidia, wala yakununa kufara au makafiri ila idha ghalau fi ahli albayt wa abaduhum min duni llah, isipokuwa kichupa mipaka kwa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu wakawa waabudu kinyume na Allah. Waqalu fi Ali wa ahli albayt annahum ya'lamuna alghaib, wakisema kama Ali na watu wa nyumbani kwa Mtume wanajua ghaib, hapo wanakuwa ni makafiri. Au annahu tajuzu ibadatuhum min duni llah, au kusema kama inajuzu kuabudu watu wa nyumbani kwa Mtume kinyume na Allah. Au qalu annahum afdal min al-anbiya, au wakisema kama ni bora kuliko mitume. Wa annahum fawqa Muhammadin wal anbiya, wakisema kama hawa watu nyumbani kwa mtume ni bora kuliko Muhammad na mitume wengine, kama yakulu al-Khumaini fi risalatihi al-hukuma al-islamiyya, kama jinsi alivyosema Khumaini, yaqulu inna aimatana balaghu manzilatan, inna aimatana, anasema hivyo, inna aimatana balaghu manzilatan ma balaghaha malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, eti maimamu zao walifikia daraja ambayo malaika wa karibu wala mtume aliyotuma hajafikia. Nasallallahu alafia. Sheikh Ibn Baz anasema tumuombe Allah sana tupe afya, wallahi, maana upotovu ni hatari. Wa hukam Iran alyawm min adalli nnas wa aktharihim. Sheikh anasema na viongozi wa Iran katika watu ambao wamepotea sana, makafiri wakubwa. Wa intadhaharu bilislam naudhu billah, hata wakidhihirisha Uislamu tumuombe Allah tukinge, liannahum duatu lishirki, kwa sababu wanaita watu kwenye shirki, duatu liibadati ghairi llah, wanaita watu waabudu kinyume na Allah, duat lirafdh, wanaita watu kwenye ushia ule wa marawafidha. Huo ni ushia mbaya, poko Shia tu kawaida, neno ile kawaida, kila mtu mwenye anachupa mipaka akazidisha akawapa haki watu wa nyumbani kwa mtume isiyokuwa haki yao, anaweza kaitwa Shia. Mfano, mtu mwenye kumtanguliza Ali mbele ya Uthman anaitwa Shia. Mtu mwenye kumtanguliza Ali mbele ya Abubakar na Umar anaitwa Shia. Lakini mtu akishafika hatua ya kumtanguliza Ali mbele ya Abubakar na Umar na kuitakidi kwamba hawa maimamu zao wanajua elimu ya ghaib, Ali ni Mungu na kadhalika, huyo anafikia Shia Rafidha, anaongezwa na Rafidha. Duat lisabi sahaba, anasema viongozi wa Irani wanaoita watu kuwatukana masahaba, walaani sahaba, wanaoita watu kuwalani masahaba, walghulu fi Ali wa ahlbait, na kuzidisha mipaka kwa Ali na watu wa nyumbani kwa Mtume, wa annahum maasumuna ya'lamuna alghaib, kwamba wanajua elimu ya ghaiba, wafanyagi makosa, wa annahum yu'baduna wa yud'auna min duni llah, kwamba wanaabudiwa wanaomba kinyume na Allah, yustaghathu bihim, mtu anaweza akawakimbilia akawaomba usaidizi wayundharu lahum ila ghairi dhalika, nasallallahu alafia. Mtu anaweza kuachilia nadhiri. Kuna maneno mengi sana ya ukafiri kabisa mashia hawa Ithna Asharia, na ndio wako nyumbani ya Tanzania ni hawa hawa jamaa, lakini wale maduati wao na wale mashehe zao hao ndio wanakufurishwa, ama wale wafuasi wao wafanyiwe hoja, watengenezewe hoja, wasikufurishwe haraka haraka, tolewe mawaidha. Wale wako na ujinga ujinga tu. Kuna wengine hata wanajifuatia sababu ubwabwa, mpaka mmoja wao atuambia bana, acheni kujisumbua shehe, mnanitolea mawaidha mimi basi ni Shia, mimi najifuatia ubwabwa, basi ubwabwa ukiisha mimi nitaendelea kuwa Shia. Kuna wengine wanafanya mchezo mchezo tu, hadahumullah.